Aunty ndo anaondoka hivi. Aunty, ulikuwa umeshuhudia tukio zima la Wolper akivalishwa pete ya uchumba. Mtandaoni watu wanashangaa yeye kulia. Sijui kama ulishapitiaga moment ya kuvalishwa pete ya uchumba.
No, sijawahi kupitia.
Hujawahi kupitia. Vipi lakini wewe na mwenzako? Mwenzako sasa ambaye anatakiwa kuvisha pete.
Mpenzi wangu hajanivisha bado, akinivisha nadhani ndo nitapitia hiyo experience.
Okay.
Yeah.
Unamwambia nini Rich Mitindo pamoja na Wolper?
Nawapenda, nimependa walichokifanya kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha na wameshapata mtoto, so I don't think kama wanatakiwa kuhangaika tena. Nawatakia kila la heri, Mungu awabariki.
Sawa, na kwa sababu nimekuuliza ile issue ya kulia, huenda wewe ni mtoto wa kike, unafahamu unavyofanyia surprise ile moment ya kulia, kwa sababu wengi wanaona mbona kama kashavalishwa sana pete za uchumba, kwa nini kalia?
Kwa nini kalia? Mbona wajiulizi huko alikovalishwa alikuwa hajawahi kupata mtoto? Mbona wajiulizi kwa nini leo amepata na mtoto na huyu? So kila kitu kina tofauti. Wale walomvalisha hawakufanikiwa pia kumtendea mengine mazuri. Huyu alomvalisha leo amemzalisha. Amekaa naye zaidi ya miaka 5. Leo wana mtoto, wanavalishana pe. So ni kitu kimoja tofauti na wale waliopita. Yeah.
Na kwako kuna utofauti. Naona yule uko naye amekusaidia umepata mtoto. Yaani sio amekusaidia actually mmepata wote mtoto. Vipi ndoa sasa aunty tena, kwa sababu nao watauliza mbona aunty naye tumuoni aliye naye au azimie kama Shilole.
Kila siku narudia kuongea tena, masuala ya ndoa au uchumba ni wa mwanaume. So mimi siwezi kuforce kusema lini nitavalishwa pete nizimie, lini nitavalishwa pete nilie. Nasubiri surprise yangu.